Jaribu kutafuta njia ni vipi, anaingiza ndani kule. Oh, amefanikiwa kucheza Kaseke.
Tupo na Dario Federico da Silva. Tupo naye leo, tutacheki uwezo, skills na historia yake ya vilabu ambavyo amecheza. Kwanza kabla yote nikujuze kwamba Dario Federico da Silva amecheza vilabu 10. Kwa sasa yupo nchini Tanzania, anakipiga kwenye klabu ya Singida Big Stars na anaweza kucheza namba 7, namba 11 na namba 9. Basi jina langu naitwa Jepson Paul. Tuanze kucheki historia yake kwanza, tukiangalia umri, urefu wake, kila kitu na anacheza namba ngapi. Kwanza utaifa wake ni kutoka Brazili na amezaliwa Septemba tarehe 11 mwaka 1991 hadi hivi sasa ana miaka 30, 2022 taarifa za huu mwaka. Position yake anacheza katika right winger na ana urefu wa mita 1.8. Dario da Silva anajulikana kwa jina la Dario Junior, ndio anavyojiita yeye kwa jina maarufu sana huko Brazil. Na Dario Junior, Dario Federico da Silva anacheza left winger pia na pia anaweza kuwa kama attacking midfielder pia anaweza. Sasa tuweze kutazama historia yake katika kuhama katika vilabu mbalimbali. Historia yake kwanza hadi hivi sasa ilipoishia ni Singida Big Stars kwa mwaka huu 2022, lakini turudi nyuma kabisa msimu wa mwaka 2014-15 ambapo alicheza katika timu ya Trofense. Aha, Trofense. Halafu msimu wa 2015-16 akaenda Kapazi PFK, 19, 17, 18 akaenda Seonjiman FC na 17, 18 2000 akacheza Kapazi PFK akarudi tena. Halafu mwaka 2018-19 msimu huo alienda katika timu ya Nefti Chibaku na pia 2018-19 alienda DGFC. Halafu mwaka 2019 2020-21 akahama katika klabu pia nyingine ya Liga. Alafu 2020-21 pia alienda HCMC FC. Hii ilikuwa ni 2020-21 pia, 2020-21 pia alikaa nyumbani bila klabu yoyote. Alikaa bila klabu ambapo 2022-23 sasa ndipo akawa amechaguliwa kuja katika Singida Big Stars ambapo klabu aliyokuwa ametoka haijulikani kwa sababu alikaa bila klabu yoyote kuanzia Mei 31, 2021 alikaa bila klabu. Ndipo Agosti tarehe 7, 2022 akawa amechaguliwa kujiunga katika klabu ya Singida Big Stars. Bwana, uwezo wake ni kama unavyoona hapo. Uwezo wake ni mkubwa sana. Endapo akimtumia kocha basi ataleta matunda mazuri kwa sababu wa Brazil kama tunavyofahamu huwa hawana dogo, wanafanya vitu vizuri ambavyo vinakuwaga ni vizuri kabisa, vinafanya vizuri. Bwana, kwa leo ningependa tuweze kutazama historia yake afu then kipindi kinachofuata tutakuja kutazama skills zake na kila kitu. Sina ziada, nasema asante.